Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako. Karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kukushukuru na kuendelea kusema asante, asante kabisa barabara, tukiwa hapa jijini Winnipeg. Na saa kama na hizi ambazo tuko hapa, tunaendelea kukushukuru na kuendelea kusema asante kwa ziada, ama asante kwa wakati huu ambao kabisa tuko hapa, tunaendelea kusema asante na tunaendelea kukaribisha na tunaendelea kusema endelea tu kujiunga pamoja nasi, na niko hapa ili niweze kukuambia ya kwamba niko kabisa ndani ya city na ninaendelea kukuletea tu hii kitu ili uweze tu kupata ratiba zetu za matangazo, ratiba zetu za vipindi ambavyo vinaendelea katika programu yetu ya Winnipeg Swahili TV. Mbele ya yote ningependa ukimbie kwenye YouTube account yetu, uende pale, uende ujifunze pale, uende ujiabone pale, Ingia pale ujiabone kabisa kwenye programu hii ya Winnipeg Swahili TV. Usikose kujiunga nasi, maana wakati unajiunga nasi bana, Mungu anakubariki. So kwa hivyo singependa kukudanganya wala singependa kufanya, nataka tu kukupatia ratiba ya vipindi vyetu vya hizi siku mbili, kesho, leo ama leo jioni na kesho mchana. So kumbuka bado tungali tunajaribu kusukuma sukuma gurudumu kama kawaida. Tulipewa hii neema na tunaendelea kufanya kazi. Kumbuka ni Brother Solomon Baleke ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV. Na leo tuko hapa, nataka tu kukuletea vitu fulani, nikupatie ratiba ya matangazo yetu, kisha baada ya hapo nitakuwa niko na kuambia tu chao, maana bila hivyo haitawezekana. Lazima uweze kujua kwamba Solomon Baleke iko ndani ya studio na anaendelea kukuletea vitu vizuri. So kwa hivyo ningependa tu kukukaribisha, ningependa kukuambia hivi, mimi ambaye niko hapa ndani ya studio ni Solomon Baleke ambaye yuko kabisa ndani ya jiji la Winnipeg. Na jambo lingine ningependa kukuambia hivi ya kwamba ungekimbia kwanza pale, ingia pale usubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Ukiingia kwenye YouTube, angalia pale utaona logo yetu ya yellow na black, iko na Africa, iko na Manitoba, mko Winnipeg, mko nani ya Congo. Hizo zote ni kazi zetu ambazo tunazifanya. So ningependa uweze kujiunga pamoja nasi ili uweze kuendelea kuwa natufuata katika vipindi mbalimbali, vipindi nyingi. Endelea kutufuata kabisa na utaona baraka za Mungu zitaendelea kujaa na wewe. Nataka kuambia hivi ya kwamba tunakuwa na vipindi mbalimbali kwenye Winnipeg Swahili TV, na tunakuwa na kipindi Jumamosi, tunakuwa na kipindi Wednesday, tunakuwa na vipindi Thursday, tunakuwa na vipindi Friday na tunakuwa na vipindi on Saturday. Tulikuwa tunakuwa na vipindi, lakini sasa sometimes ikakuwa vitu fulani zikatokea, lakini anyway tunakushukuru kwa kuweza kuwa natufuata na tunakushukuru kwa katika kila mipango yote ambayo inaendelea kutusupport. Endelea kujiunga, endelea kushare video yetu, endelea kulike video yetu, endelea kufanya kile kyote ambacho unaweza penda kwamba unaweza kusupport Winnipeg Swahili TV. Nakupenda sana mtazamaji, nakupenda sana mtazamaji, nakupenda sana ndugu ambaye unaendelea kushare video yetu hapa jijini Winnipeg na nje ya Winnipeg. Nataka kuambia hivi, wewe ambaye unaishi Tanzania, wewe ambaye unaishi Rwanda, wewe ambaye unaishi Burundi, wewe ambaye unaishi Kenya, Uganda, Congo na mahali pote, Zambia, kote ambapo unapatikana mahali kote, nataka kukuhakikishia kwamba sisi tuko ndani ya jiji na tunaendelea kabisa kuachilia katika lugha taifa, lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili. Kiswahili kitukuke mahali pote, Kiswahili kitukuke mahali pote kabisa. Kiswahili kitukuke mahali pote. Na ndio sababu nataka kukualika mtazamaji wangu, nikwambie hivi, Ya kwamba tukiwa hapa ndani ya jiji la Winnipeg tunaendelea kukualika na kuendelea kukuambia kwamba tuko hapa, usiendelee kuboeka, ingia tu. Ukisikia unasikia kwa uvivu kidogo, unasikia kwamba unasikia kwa uvivu, kimbia tu kwenye Winnipeg Swahili TV, fungua pale, kuna video nzuri ambazo utaziona na utafurahi sana. Yo. Basi bila kukawia, ningependa tu kukuambia hivi mtazamaji ambaye ananitazama, kumbuka anataka kupatia ratiba. Kesho ama leo sasa jioni tutakuwa na Pastor Joseph ambaye tutakuwa tuko tunazungumzia uwakilishi wa kiongozi mbele za Mungu. Tutakuwa tunaongea partie 3 ama kwa maana last time hatukuimaliza. Sasa leo jioni tutakuwa naye kabisa na tutakuwa tuko tunasukuma sukuma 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 sukuma. Wow. Kwenye Winnipeg Swahili TV unapata maneno ya Mungu, unabarikiwa. Unapata miondoko ya maisha, unabarikiwa. Unapata storybook kwa wingi. Nataka kuwashukuru. Ha? Na hiyo jioni ya leo ama jioni ya leo Friday tutakuwa na tunazungumzia, tutakuwa na mada yetu ambayo tutakuwa tunaizungumzia. Hiyo mada itazungumzia kuhusu video ambayo inaendelea kutanda ya mchungaji ambaye alisema ya kwamba kuna kabila tatu ama kuna nation tatu ambazo zilipewa nchi za wenyewe, na nchi hizo akasema kwamba kuna Kanani ama kuna Kanani ambayo Waisraeli walichukua, pia Waamerika wakachukua Amerika ambayo haikuwa yao pia wakaichukua, na pia akasema kuna kabila lingine ambalo tunakuwa nalo kwenye nchi ya Kongo, kabila tunaliita kabila la Kinyamulenge. Akasema kwamba nao walipewa nchi. Hatujui sasa nchi ni gani, nchi ni Kongo, nchi ni Burundi, nchi ni Rwanda, nchi ni gani? So ukae pamoja nasi jioni ya leo ili tuweze kujua. Kumbuka nitakupatia nambari yetu ya simu ambayo ni 2048694 460 ili uweze kupiga ulete maoni yako. Wewe unafikiria namna, je, unabii huu ni ukweli ya kwamba Kongo ndio nchi ambao walipewa pia ama hapana? Ikiwa kweli ni wenyeji, je, wanaweza kupewa katika nchi hiyo ya Kenya, ya Kongo? Kumbuka sio siasa, ila ni analize tunafanya. Basi kwa hivyo endelea kujiunga pamoja nasi jioni ya leo ili uweze kusikia mengi zaidi kutokea hapa jijini Winnipeg. Jambo lingine ambalo nakwenda kukuambia kwamba on Saturday tutakuwa pia na pastor kwenye kipindi chake cha The Wind of Revival, ambacho kinakuwa kipindi ambacho kinakwenda kuamsha, kipindi ambacho kinakuamsha wewe ambaye umelala, ha? Wewe ambaye umeshalala. Kipindi hicho kinakuamsha na kinakuambia kwamba uamke, maana ni upepo wa uamsho. So endelea kujiunga pamoja naye. Na pia hiyo hiyo jioni tunakwenda kuwa na wandugu wetu ambao wanaendelea kuzungumza kuhusu diaspora. Tunazungumza kuhusu diaspora, tunaangalia namna gani na vitu gani vile madiaspora wanafanya, madiaspora wanapasha kufanya nini kwenye nchi zao. Wewe ambaye unaishi nje, wewe ambaye unaishi kando ya nchi yako, je, ni kitu gani nchi yako inakutarajia ndani? Kitu gani nchi yako inakutegemea ndani? Kitu gani nchi yako ina provide, una provide kwa nchi yako? Mpango gani, mradi gani unayo kwa ajili ya nchi yako? Ndio sababu tunakwenda kuzungumza kila mara. Tutazungumza mambo mengi, tutazungumza mila na desturi, tunazungumza desturi za Mwafrika, tunazungumza uzalendo wa Mwafrika na mambo mengi sana katika Winnipeg Swahili TV. Ningependa kukualika na kukuambia kwamba endelea kutufuata tafadhali, na ushare video na ulike page yetu. Enda kwenye YouTube, kwenye Facebook, like hiyo page, sema Winnipeg Swahili TV, kisha ulike, kisha ufollow. Follow kwa wingi, ya? Follow, tutumie invitation kwa Winnipeg Swahili TV na utapata kabisa, tutakuitikia. So kwa hivyo endelea kujiunga pamoja nasi. Tuko na brother yetu ambaye yuko hapo TZ Dar es Salaam, ambaye ni brother Eraston Mashauri, ambaye anaendelea kutufanyia kazi mzuri pia. Ukitaka storybook tamtamu, ukitaka mambo ya uandishi, mambo ya publicite ama matangazo mbalimbali, tu contact, tutakuambia na utafanyiwa kazi yako. Ukiwa kuna biashara yako na unataka zile biashara zako zifanyiwe publicite, Tu contact, atakutengenezea publicity yako vizuri kabisa. Ukiwa ni mtandao, redio, kila kitu atakutengenezea mashauri. Brother wetu Eraston kiwa hapo Dar es Salaam, tunakupenda sana kutoka hapa jijini Winnipeg kwenye Winnipeg Swahili TV. Na jambo lingine tena ningetaka kukumbusha kwamba kumbuka tuko na brother yetu ambaye tunamuita Freshly Gloire kutoka pale kabisa Biema, kutoka pale jijini Uvira. Pia anaendelea kusukuma kazi ya Winnipeg Swahili TV, inaendelea kuamka na kujisukuma. Kaka Freshly, Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa kazi mzuri unaendelea kufanya. Endeleza mji wetu wa Uvira pia. Endelesha mji wa Uvira. Tunataka mji wa Uvira, Kiliba inuke na mahali pengine Sange na kuendelea katika tarafa yetu ya Kongo, ya Kongo ya Uvira, tarafa ya Uvira na mahali pengine regio yote. Tunataka kufunika pale. Wewe endelea kufanya kazi, Mungu atakubariki. Kumbuka ukitaka, ukiwa uko Uvira na unataka kwamba uweze kufanyiwa show fulani, matangazo, mahubiri na vitu vingine vyote ambavyo unataka kufanyiwa ukiwa pale Uvira, usikose kumcontact Brother Fleshly. Unaweza kutuandikia tukakupatia namba yake, anaweza kukufanyia ukiwa na event fulani nataka kufanyika kule Uvira, basi usikose kunicontact, nitakuweka na mtu fulani. Ikiwa uko unaenda safari, unaenda demokrasia ya Kongo na unataka kufanya vitu fulani, mauvrage fulani, usikose kumkontakte, iko pale, atakusaidia ili uweze kufanya kazi iliyo bora. Na pia bila kusahau, nataka kuambia hey, unajua katika city yetu ya Winnipeg kunakuwa vitu vizuri katika city ya Winnipeg, ambapo tunakuwa na mambo mazuri, tunakuwa na wandugu ambao wamejitahidi kujiinua kidogo, unajua ha? Tunakuwa na True World TV ambayo inaendelea kustream na inafanya kazi kigospel na wengine bana wako pale. Tunakuwa na The Voice of Winnipeg pia ni hizo zote ni platform Voice of Winnipeg ambayo inaongozwa na brother Emmanuel, Emmanuel, Papa Emmanuel, Papa na Deborah, ni anaongoza hiyo program ya Winnipeg, The Voice of Winnipeg ambayo inakuwa na matangazo kwa Kiswahili na pia kwa Kifaransa zaidi. Kwa wale ambao wanaelewa Kifaransa zaidi ni pale kwenye Winnipeg, Voice of Winnipeg. Na pia tuko na Voice ama tuko na Winnipeg Swahili TV ambayo pia iko ndani ya jiji. So usisahau kwamba Winnipeg Swahili TV iko hapa, baba yao kiboko yao, Baba yao kiboko yao. Karibuni, utapata vitu vizuri kutoka Winnipeg Swahili TV. Nataka kukuambia hivi ya kwamba tuko njiani tunakuja, wewe ni kuvumilia tu na kutegea sikio. Nakwambia aliyekuwa na sikio, asiyekuwa na sikio aende ya azime. Ikiwa hauna macho, kwenda utafute macho ili ukuwe nafuata Winnipeg Swahili TV. Na nataka kukukimbiza kidogo nikwambie hivi, katika city kuna watu ambao wanainuka inuka, Tuna programu ya GADP. GADP ni programu ambayo inaongozwa na Papa Musaka. Bana, hiyo programu inafanya mambo mengi, inaongoza Afrika, inafanya very soon Africa God is coming, Tanzania, atakuwa kule, atapita Tanzania pale, ataingia pale Uvira, ataingia kule Ituri na mahali pengine. GAPT iko natembea kila mahali kwa ajili yako wewe mtazamaji ambaye unayetufuata. Pia usikose kusahau kwamba tuna kitu tunaita Sial Canada. Sial Canada pia ni program ambayo ina intervene katika hali mbalimbali za ukame na vingine vyote. Pia iko pale ambayo inaongozwa na Papa Daniel Depen. Pia hiyo ni Sial. Hizi vitu vyote ni vitu vimezaliwa hapa Winnipeg. Tuna madiaspora Congolese na vingine vyote viko hapa katika mji wa Winnipeg. Nataka kukuambia wewe usikose, endelea tu kukaa hapa, utaona vitu vingi kwenye Winnipeg Swahili TV. Nataka kuwakumbusha kwamba tuna Philadelphia Miracle Ministry ambayo inafanya service hapa. Ni kanisa la Mungu ambalo linafanya huduma hapa jijini Winnipeg. Usikose kuja saa 5 mpaka saa 7:30 kila Sunday tunakuwa pale, tuko tunamwabudu Mungu, tuko tunamshukuru Mungu, tuko tunamsifu Baba kwa sababu nguvu zake ambazo tunazipata ni yeye ndo anatupatia hizo nguvu. Unaelewa vile? Tuko na kanisa la Dieu Miracle pia linaongozwa na mchungaji kanisa la Philadelphia linaongozwa na mchungaji Pasteur Theo, na kanisa pia la Dieu Miracle linaongozwa na mchungaji Pasteur Thomason, na pia tuko na Pasteur Enge ambaye anaongoza Bethsaida Ministry. Pia tuko na Pasteur Kisu ambaye anaongoza Swahili Fellowship ndani ya jiji la Winnipeg. Hivi vyote, na pia tunakuwa na Pastor Bahati Mulimbwa ambaye anaongoza kanisa la Maranatha, no, Hosana. Hosana pia ni mchungaji ambaye anaongoza kanisa hilo na pama Pasteur Esperance. Pia tunakuwa na Calvary French Ministry ambaye inaongozwa na Pasteur Papa Donasie na Pasteur Mika. Hao wote ni watu ambao wanafanya. Tuko na Eglise ya Francais ya Pasteur John ambayo iko hapo Saint Boniface, Riviere Rouge, inaongozwa na Pasteur John Mukesa. So kwa hivyo hizo zote ni kanisa ambazo unaweza kuingia ndani. Pia tuna kanisa la mama linaongozwa na mchungaji mama Pasteur Kati ambaye linaitwa The Tabernacle of New Alliance. Pia hayo yote ni makanisa ambayo yanahudumu katika kanisa. Tuko na IDM ambayo pia inaongozwa na Pasteur je pense Jerome na Pasteur Boss. Hao wote ni watu ambao tunahudumu katika jiji la Winnipeg. So katika jiji la Winnipeg tunakuwa na vitu vingi sana. Nataka kukuambia katika jiji la Winnipeg kuna huyu mama ambaye pia amekuja na biashara yake ambaye tunamuita Mama Adolphine Maarifa, ambaye anakuwa kabisa na biashara vizuri, anafanya business yake nzuri sana katika jiji la Winnipeg. Ukitaka jinsi zilizo bora, mutazame Mama Adolphine Maarifa kwenye hapo Alexandra 418, utampata pale kabisa bila wasiwasi. Ukitaka handbag za mzuri, ukitaka tumafuta tu kungarisha mwili, ukitaka kungara mwili, usikose kumwangalia Mama Adolphine Maarifa. Mpigie nanga, piga simu yake ama unipigie mimi nitakudirect. Ukitaka tumafuta twa mzuri, Carolite, Diprozone, ukitaka Sivon Claire, ukitaka kila Caroline kama ni Carolite, ukitaka hizo mapoclair na vingine, hivyo vyote viko pale kabisa, unavipata tena kwa bei rahisi. Bioclair, hizo zote utazipata kwa bei kidogo, kwa bei ya chini, unaona. Na bila kusahau, ningependa tu kukuambia, unajua tuko na papa yetu anaitwa Papa Mastaki, eh? Mastaki baba wana company inaitwa Forever Ethnic Food. Forever Ethnic Food ni company mzuri ambayo inafanya chakula, inafanya kuku nzuri, inafanya stick nzuri, inafanya makayabo kibonde kizuri, kambale nzuri. Yani ni samaki zenye zinatengenezwa, tilapia mbichi, zingine zishatolewa mafuta, ziko sawa, imeshatengenezwa kwako. We ni kazi yako tu ni kukula, eh? Ni kukula tu kabisa. Wow. Ukitaka kumutafuta pale unaenda pale tunaita Headingley. Headingley ni kutoka hapa katika West ukiingia kidogo kwenye Manitoba, ama huko nyuma ya Manitoba ama Winnipeg kidogo, naanza kuendelea Brandon, pale pale Headingley 11 Sabrina Way ndo kwenye yuko Unit 3. Ukifika mule utapata kabisa kuna samaki nzuri, kuna kila kitu kenye unataka pale ndani. Bila kusahau, unajua katika city, acha nikwambie katika city, unajua tuna brother mwingine ambaye amekuja. Kama umewahi kutembea Congo, Burundi, Kenya, pia kuna tuma sausage tuzuri tunakuaga pale, tu sausage tutamu. E bana, kuna mtu amekuja katika jiji la Winnipeg anatengeneza hizo sausage, tena ni tamu sana, pisi mrefu sana kwa $15 mbili. Imagine, ukitaka ya pilipili iko, ukitaka yenye haina pilipili iko, utaipata kwa bei chini. Brother Alain Ajo iko nafanya hiyo kabisa, usikose kabisa kujiunga na Brother Alain. Na ukitaka kumpata zaidi unaweza tu contact Winnipeg Swahili TV, tunaweza tukakufanyia kazi na ukaweza kupata kabisa delivery ya mzuri sana, ha? Delivery nzuri sana, unaona. Kumbuka katika mji wetu wa Winnipeg tuna mambo mengi ambayo yanaendelea, tuna vitu vizuri ambavyo vinaendelea, tuna washonaji wa nguo, tuna Papa Zashe ambaye anafanya ushonaji wa nguo, tuna watu wengi ambao wanafanya shughuli katika mji huu na yako mengi tukiugusa kwa macameraman, tuna macameraman ambao wanafanya huduma nzuri katika Winnipeg. Ha? Tuna Marambo Pro, tuna wakina Eric MPN, tuna wengine sana ambao wanafanya kazi mzuri ya studio. Basi nilitaka tu nikuambie kwamba katika Winnipeg tuko na vitu vizuri. Tuna Marili Estate na wengine na wengine na wengine, wachungaji kwa kila hali, Na usikose kujiunga. Kumbuka kipindi hichi ambacho tunakwenda kuwa nacho siku ya kesho ni kipindi cha Diaspora Show, kinaletwa kwako na Brother Espoir na Brother Sefa, pia na brother wetu Kiza Kizerbo ambaye anaendelea pia kuongoza hiyo grupe ya Diaspora Show. Tunakuhitaji ikiwa na program yote unataka kufanya ya show, usisite site, njoo kuja ufanye program kwenye Winnipeg Swahili TV na Mungu atakubariki. Mimi sina la ziada isipokuwa kukuambia kwamba jioni tuko na wewe na Pastor Joseph. Mtumishi wa Mungu ana neno la Mungu ambalo linagusa, linajenga na kubariki. Usikose mtazamaji, usikose, jiunge na sisi ili uweze kubarikiwa pamoja na. Enda YouTube, tushare video yetu, share hizi video zetu, ingia pale, zishare tu, ziangalie. Na unapoangalia video mtazamaji, make sure umeimaliza. Unajua wakati mmoja unaweza angalia video unaianzia mwanzo kipande unairuka, kumbe kule chini kule ndo kuna kila kitu, Kule kitu ndo kwenye umeacha, kule nyuma ndo kuna utamu. Unaona mua, siwe tumekomaa kwenye miwa, unapokula mua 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 mua, ukishamaliza hivi kule chini ndo kuna kwa utamu. So usikose, usikuwe na maanza video na unaikata, kuwa naimaliza yote, maana kule chini ndo kuna kwa utamu wa video. Basi bila kukawia, bila kukawia, bila kukawia, nikienda kumalizia, maana time yangu inakaribia ya kutoka studioni. So kwa hivyo ningependa kumshukuru brother yangu ambaye amekuwa kabisa wa karibu kwangu, brother Ekuku akiwa hapo Gatineau. Kweli Mungu ambariki huyo kaka, anaendelea kuwa kaka wa baraka, anaendelea kuwa wa msaada kwangu, anaendelea kuwa wa kunisupport katika huduma hizi ambazo tunazifanya, ili wewe uweze kupata matangazo, ili wewe uweze kupata vipindi vizuri. Kumbuka karibuni tutaendelea kukuletea habari za magazeti, na pia tutaendelea kukuletea hali ya hewa. So uwe tayari kwa kila kitu ambacho kinakuja kwenye Winnipeg Swahili TV, usichelewe. Nasema brother Ekuku, Mungu akubariki na timu yako yote ya kwetu Kiliba, Mungu awabariki. Tunaendelea kuwashukuru kwa kazi mzuri mnaendelea kufanya kwenye mji wa Kiliba, kuleta mabadiliko mbalimbali, na bila kusahau timu yetu ya Tepe Kiliba ambayo inaendelea kunawiri kweli, inaendelea kucheza kabisa. Tepe Kiliba ni timu nzuri ambayo inaendelea kufanya kazi. Sitawasahau, na bila kusahau zaidi, siwezi kumsahau mke wangu ambaye anaendelea kuwa msaada kunisupport katika hii huduma. Imagine unakuja unaenda unafanya kazi kwenye studio, narudia usiku wamelala, lakini anaendelea kunisupport na kuendelea kusimama pamoja na mimi. Namshukuru my love, my wife, Mama Catherine. Please endelea kujiunga na sisi ili tuweze kufanya hii huduma. Tusambaze Kiswahili. Waswahili ambao mnapatikana kwenye Winnipeg, Waswahili ambao mnapatikana Vancouver, Waswahili ambao mnapatikana New Brunswick, Canada yote mzima, Marekani na mahali pengine, tu support ili tuweze kufanya Kiswahili kiende mbele, haswa katika hizi nchi zetu za wazungu. Tusilale wandugu, tuamke, tufanye vipindi hivi, tuhamasishe watu wakuje, tuhamasishe, tukatazie ukatili na vingine vyote. Na kwa mwisho ninakwenda kuwashukuru, kwenda kusema asante. Mungu aendelee kuwabariki, na bila kwenda mbali, siwezi penda nitoke kwa hii platform ya Winnipeg Swahili TV bila kusema maneno mawili matatu kwa ajili ya wandugu wa Indian ambao wanaendelea kupitia hiki kipindi kizito, kipindi kigumu, kipindi cha muda kabisa mrefu. Acha niwashukuru hawa wandugu wa Indian, acha niwashukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaendelea kuombea taifa la India ambalo linakuwa taifa linaendelea kupitia pia hii janga la corona ambalo linaendelea kuwaumiza na linaendelea kuwaweka kabisa kwenye hali mbaya. Unaona watu wanakosa ma oxygen, watu wanakosa namna gani wanaweza kubreathe, lakini Baba waendelee kuwapatia nguvu zako na kuwatia nguvu, leta madawa yaliyo bora. Asante kwa yote Mungu, tunakushukuru Mungu, nikiomba na kuamini Bwana, naomba hivyo, amen. Asante kwa yote. Naendelea ku just to say thank you very much for you guys who have been following me on direct, on live here on Facebook. Just to tell you that we love you, we love you, we love you, we love you. As I said, I was just saying just presenting my condolences to all people of India, all the Indian people, all the fellow brothers and sisters from India. We love you and we pray for you so that the Lord can take that stuff from you. I know it has been a pandemic everywhere, but we are saying the Lord will not pass on you. He will only take care of you because he knows why he's doing that in India. But not everybody will go through that, so that we can see his glory and presence in the name of Jesus. We keep praying for you, Indian people, and the Lord will bless and the Lord will restore his land. Basi tunawashukuru wote, na sina mengi ya kusema isipokuwa kukaribisha na kusema uendelee kujiunga na sisi na uendelee kabisa kukaa kimya, ukiendelea kuchunga chunga vitu vizuri vikiendelea kukuja kutoka hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Na bila kukawia nitaendelea kukushukuru na kuendelea kusema asante kwa yote. Mimi sina mengi isipokuwa wewe kuendelea tu kutufuata na kuendelea kutu. Basi alikuwa ni mimi Solomon Baleke katika studio zako hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki. I love you. Alamsiki. Acha nikwambie tu ciao. Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako.
Te akokani na yo, osalaka oyo elingi yo Nzambe, liloba na yo ekoumela seko. Haleluya. Nzambe. Njooni tumwimbie Bwana wetu Yesu aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kifo na mauti. Boya toyembela ye nde elonga na biso, boya tosanjola ye, ye nde mokonzi na bakonzi, atikaki lola ayaki na mokili mpo ngai na yo tobika, tolongwa na masumu, tobengama bana na Nzambe, libela na libela, libela na libela. Oh, haleluya. Njooni tumwimbie Bwana wetu Yesu Bwana aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kifo aliyeshinda na mauti. Mokili mobimba boyenola Yawe, mokili mobimba bosanjola Jehova, alingi biso mingi, afuti nyongo na biso, alimbisi masumu na nga, libela na libela, apamboli bomoi na ngai, libela na libela, libela na libela. Oh. Njooni tumwimbie Bwana wetu Yesu, Bwana wetu Yesu mshindi, aliyeshinda kifo Baba yangu na mauti, Sema wastahili. Nasi duniani tutakosaje kumwabudu yeye aliye juu ya yote? Njoni tumwimbie. Mama, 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 oh. Njoni tumwimbie Bwana wetu Yesu wastahili sifa, aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kifo na mauti.
Kama tuchezee Yesu, tunachezea nani? Sisi wa Kristo. Yesu we, Yesu we, jina lako Yesu liinuliwe, jina lako Yesu libarikiwe. Amen. Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe. Haleluya. Kwa maisha yangu. Haleluya. Asifiwe. Haleluya. Kwa maisha wa Kristo wote. Haleluya. Ache, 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 acheza. Ache, che, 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 cheza. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maisha yangu. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Ainuliwe. Yesu. Haleluya. Asifiwe. Yesu. Haleluya. Yesu ainuliwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Bariki, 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 bariki jina la Yesu. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki jina la Yesu.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.
Mwanaume kama Yesu, ni mwanaume kama Yesu, oh, aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Mimi Laura nilipotea Dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi, piga makofi, makofi, makofi kwa Bwana. Piga makofi, makofi, Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu?
Biangama ya bana na Nzambe, sans définition ni condition. Merci Seigneur, merci. Okati ya butunga nayoki mongongo ekobenga ngai, nake kotuna Eli abengi te. Nalali lisusu nayoki mongongo ekobenga ngai, nake kotuna Eli abengi te. Nalali makasi nayoki lisusu mongongo ekobenga ngai, nake kotuna Eliya ayanoli ye. Mwana soki oyoki lisusu mongongo ekobenga yo, ndima boye. Lobanga mosali na yo nakoyoka ye. O Yahweh, o Yahweh, nayebaki yango te o Jésus ye, Nzambe na ngai ye, soyo ozali ye. Bolamu na yo na bomoi na ngai, esengo na yo e kimia na ngai ye. Na kati ya boloko kuna nazalaki, otindi banjelu mpo babimisa ngai ye. Moyibi na ekulusu azwaki ngolu, Lote na Sodome mpe azwaki ngolu e. Bisika ya kokufa ngai nazalaki, okangoli ngai nabengami mosali na yo. Vi na ngai moto akakola te, mpo nayebi ye yozali na nga.
Taja kotikela famille nde Yesu, Nkolo na ngai ye mwana na Nzambe. O Yawe, nayebaki yango te o Yesu, Nzambe na ngai ye, nyonso oyo ozali ye. O Yawe, nayebaki yango te o Shilo e, Yesu Masiya e, nyonso oyo ozali ye. Bomona nga moto akabola te na yo Yesu mwana na Nzambe. Nazalaki ya kokufa, kolobikisi ngai, opesi nga pema yango nayembeli yo e. Solo azalaki koboma bakretien, obengi ye Nzambe, akomi apotre. Mama kati oyoki yango? O Yawe, nayebaki yango te o Shilo e, Nzambe na lola e, nyonso oyo ozali ye. O Yawe, nayebaki yango te o Yesu e, Nzambe na ngai ye, nyonso oyo ozali ye. Le Melchisedek oyo eza ta na Nzambe ezalaka nde boye. Oka okaka Mama Olga na Canada, kobosana Nzambe te. Pasta Meli Mulumba Kalasha, Bakristu ya Congo RDC, Corps du Christ, tosimba Nzambe. Ah, héritage ya kotikela bana nde Yesu Kristo. Bisika nazalaki na kunda, akangoli ngai. Grâce esoki yango toujours toujours, kobosana te koyebisa baleki na yo Nzambe nde mokonzi. Nzambe azalaka nde elengi boye.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako.